No, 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 no. Acha watu mtafute Somi. Tukae chini kwanza tuyamalize ya mambo.
I don't care about names and whoever is.
Rumonge Matata.
Umeibiwa na nani? Mwanaume au mwanamke?
Ni maneno gani unaongea mbele za watu?
Mduka langu amechukua vitu vyote. Ah, mi wangu Fisto.
Tafadhali njoo nyumbani.
Rumonge Matata.
Na kuona kama wewe ni dubu, ila bado tumejificha makucha.
Oya sikia Buda, mimi sina adui na mtu aina yoyote yule, sawa?
Kama umemaliza kubwabwaja, ondoka kabla mawingu hayajabadilika kuwa mvua.
Rumonge Matata.
Nini mbona pressure? Mi wale watu siwaaminiagi kabisa.
Tulia.
Maskini koko wangu.
Ndagutarasa.
Nini?
Rumonge Matata. Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah. Watu wanalia Rumonge noma, ujambazi ni hatari. Rumonge Matata. Rumonge watu hawelewani, kisa nini? Rumonge watu hawelewani, sijui mi kisa nini? Uchawi noma, yowe. Watoto wanalia, wababa wanalia, wamama wanahangaika. Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah.
Mashallah. Untamtafuta.
Kwa ulipotoka huko kwenu milimani, ulikuja huna mbele wala nyuma, ukaniomba msaada mimi kama muungwana, nikakustiri hadi pale ulipopata uwezo wa kwenda kujipangia.
Lakini kadiri siku zinavyokwenda, mwenzangu unazidi kubadilika. Hata kazi ambayo inatuweka hapa mjini kwa sasa hivi hutaki kuitumika. Sasa nataka kujua unaishije katika kipindi hiki?
Maliki, unaona?
Unaona kitu gani na utanieleza nini ili niweze kukuelewa? Ilikuwa ikipita siku hata moja bila kufanya kazi, koko unalalama hadi watu wanakuonea huruma. Lakini leo hii zaidi ya wiki mbili hata kazini hujakanyaga. Eh?
Okay. Sasa unanihisije?
Ninachokuhisi nakijua mwenyewe na nitakikueleza itakapofikia.
Nauliza kama huyu jamaa unamfahamu vipi? Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah.
Mke wangu, chakula nzuri?
Na ni pazuri pia.
Nzuri.
Hivi mume wangu, ni kwa nini wahenga walisema kuwa za mwizi ni 40 na huku mwizi anaweza kukamatwa hata bado siku mbili tu, hata mwezi bado hujafika, lakini akakamatwa?
Mke wangu, wahenga ni watu wenye walikuwa na akili sana. Waliposema 40 jours ya mwezi kukamatwa, hawakumaanisha idadi ya siku ya mwezi kukamatwa, lakini walimaanisha siku kamili ya mwezi kukamatwa.
Oh. Okay. Hivi mume wangu, ulisema aliyokuiba alikuwa ni mwanaume?
Ndiyo mke wangu. Ndiyo mke wangu, mwanaume.
Wanaume ni washenzi kweli. Yaani mwanaume ana uwezo wa kukuiba nguo umevaa, kabeba vitambulisho vyote, pili zaidi mpaka hela zote ulikuwa umeenda kuleta.
Ndiyo mke wangu, wanaume ni wabaya sana, wanadamu ni wabaya kabisa.
Yule mwanaume ni mkali.
Wewe, hii picha umetoa wapi?
Hii picha nimepewa na rafiki yangu. Amesema eti ni ndugu yake wa siku nyingi, alipotelea huku mjini. Kwa hiyo ameinipa ili nijaribu kumsaidia kumtafuta.
Hii ni moja kati ya sura sita za Mheshimiwa Duncan.
Duncan?
Ndiyo. Hey. Huyu jamaa ni jambazi aliyebobea.
Subiri nikuoneshe. Yaani hapa ndio nimeelewa kuwa wanaume ni watu wabaya sana. Mume wangu, hiki ni kitu gani? Mbona kama vile ni kitambulisho chako? Maana hapa kuna karangamuhe yako na kuna permi yako.
Ulivitoa wapi?
Hata mimi mwenyewe nashangaa mume wangu. Kupata kwangu hiki kitambulisho chako kimenionyesha tosha kuwa hata kwenye kuibia kwako kuna uongo ndani yake.
Hapana mke wangu, wanadamu hao wanataka kuchonganisha mimi na wewe mke wangu. Hapana.
Ah, PDG Fisto. Naona leo umeamua kuja na dada.
Hey, mimi si ni dada yako. Mume wangu, kila kitu nimeshakijua juu yako. Kwa ulifika hapa hotelini ukaibiwa kila kitu na mwanamke, nilijua kila kitu. Kwa sijui ni kwa nini unanificha.
Oho, mapenzi yanasumbua, Rumonge watu hawaelewani, kisa nini? Kanisani, misikitini. Oh, Rumonge, Rumonge. Oh, hata ukilia wakukufuta chozi nani? Rumonge kila mtu na chake. Ah, hey, oh, yeah. Oh, anoma. Oh, watu wanalia, Rumonge noma, watoto wanahangaika. Eh, eh.
Yeah, halo kiongozi.
Yes, Detective Joash, kuna habari yoyote?
Ndio, nimeshapata uhakika kamili kuwa yule mhalifu Duncan yuko hapa.
Vizuri sana. Kama umegundua yuko hapo, fanya haraka sana kamatwe.
Ndio.
Vile vile unatakiwa uwe makini, maana huyo mtu ni hatari sana.
Ndio, umakini unahitajika maana najua kuanzia sasa hatari inaweza kujitokeza.
Oe. Mimi sikuja kupigwa picha hapa. Nipeni mzigo wangu, chukueni mzigo wenu.
Mzigo ukishaingia mikononi mwa Duncan si rahisi kutoka.
Sikia dogo. Kama nyinyi mnamwogopa Duncan, mimi kwangu ni cha mtoto. Mimi ni danger. Nitakupasua crani wewe dogo wewe. Sikia.
Nikueleze. Somi J mwenyewe humwezi. Je, Duncan?
Cobra. Unacheza na Danger au?
Nisikilize Danger. Mimi ninakula paliponoga.
Miriam. Ama kweli Rumonge imekuwa matata kweli. Yaani watu mnakuwa mnatembea nafsi ziko juu juu, tafini tena nakimbizwa na polisi. Shida nini wewe?
Kushi. Nilichokutana nacho huku mama.
Ha?
We acha Kushi wangu.
Nitaachaje kusema wakati nakuona katika hali hiyo Miriam? Kwani shida nini?
Huko. Nahisi hata kuchanganyikiwa.
Shida nini Miriam?
Si mzee Matata nimekutana naye huko.
Mzee Matata?
Ya.
Kwani kakufanyia nini mzee Matata?
Mama, hajanifanyia chochote. Ila sio kwa jicho lile alilonitazama mimi Miriam. Utafikiri nimepigwa na skaji mama. Hey. Hey.
Afadhali hakufanyia kitu shoga. Maana alichokinifanyia mimi Miriam, sintokufa nimekisahau.
Hey. Kushi. Afu hizo habari tunazisikia sana mtaani Kushi. Kuliko ni mwenzangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya. Wujuhun yawma idhin khashiya. Aminatun nasiba. Tasla naran khamiya. We binti we, njoo hapa. Nasema njoo. Peleka hayo maji bafuni.
Sasa mzee, mbona hapa pamefungwa, maji niyaweke wapi?
Hiyo iko kwenye ukarabati. Ingiza kwa hiyo ya makuti. Leo nimekanasa. Mimi ndo mzee Matata.
Yaani nimelowa ndugu yangu. Huyu mzee Matata atatumaliza wabinti wote mtaani.
Yaani ama kweli huyu mji wa Rumonge tumevamiwa kabisa. Yaani mzee Matata amekuwa matata kweli. Wewe acha tu niondoke.
Yeah. Melodiano. Champion.
My boys, Subjay, Danger. I know you guys don't know me. Especially Subjay. I know you know me as a Duncan. And Danger, I know you know me as Morgan. But both of you guys, you never see me. You haven't even seen me with your own eyes. Lakini, I just want to take this time to congratulate you guys. Kuwapongeza. I put you in the game, but you are a winner. You just win my game. But from now on, nyie wote ni kitu kimoja. You are just one family. But the team leader atakuwa Subject. Psycho Band number 2.
Kazi njema.
Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah. Watu wanalia, Rumonge noma, ujambazi ni hatari, watu wanalia, yeah. Uchawi noma, yowe, watoto wanalia, wababa wanalia, wamama wanangaika. Oho, mapenzi yanasumbua, Rumonge watu hawaelewani, ni kisa nini? Kanisani, misikitini,